Naam. Bwana, mambo vipi na uhali gani mtazamaji wa Trend TV? Bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na jambo zito kidogo ambalo limetokana na baadhi ya matukio ambayo yamejitokeza katika shughuli ambayo iliandaliwa na mwanadada Christina Shusho pale Mlimani City jijini Dar es Salaam, ambapo katika shughuli hiyo bwana DIAMOND Platnumz pamoja na viongozi wengine tofauti tofauti wa serikali walikuwa wamealikwa katika shughuli hiyo. Ilikuwa ni moja kati ya shughuli nzuri sana kiukweli, na ilikuwa ni shughuli ambayo ilikuwa imeandaliwa kwa siku ya Pasaka, na of course tunamfahamu vizuri mwanadada Christina Shusho ni moja kati ya watu ambao katika upande wa Injili bwana ni one of the best singer wa gospel hapa Tanzania. Sasa jambo ambalo limetokea bwana ni kwamba kuna hii issue ya DIAMOND Platnumz kusikika akiwa anasoma maneno au maandiko ambayo yanapatikana katika Biblia, ambapo kiukweli watu wengi sana wameanza kuzungumzia sana hiyo issue. Kwanza kabisa DIAMOND Platnumz ameanza kuandamwa kwa issue ya yeye tu kwanza mwezi huu hapa wa Ramadhani, mwezi ambao vijana wa Kiislamu wamefunga, bwana wanamswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam kuhusiana na baadhi ya matendo na dhambi ambazo amezitenda. Sasa kitu ambacho DIAMOND amekifanya kwenda katika sherehe ya Pasaka, kusherehekea sherehe ya Pasaka, ambapo tunafahamu kabisa kwamba kwa mwaka huu sherehe hiyo imeangukia katika mfungo wa mwezi wa Ramadhani ambapo Waislamu huwa wamefunga. Sasa katika kitendo hicho watu wengi sana wamekuwa wakikizungumzia wakidai kwamba ni jambo ambalo lilikuwa alikuwa liko sawa kwa DIAMOND kwenda kusherehekea sherehe ya Pasaka katika mwezi wa Ramadhani, yani katika kipindi cha mfungo wa mwezi wa Ramadhani. Umeona bwana. Kwa hiyo wadau wamelizungumzia sana hilo, lakini ukiachana na hilo kuna issue nyingine ambayo tumezungumza katika video iliyopita kwamba DIAMOND Platnumz bwana ameonekana akiwa anasoma Biblia. Amesoma Yohana, amesoma Yona na Mathayo, mistari ambayo inapatikana katika Biblia katika kurifaa katika speech ambayo alikuwa anaitoa siku hiyo. Lakini ukiachana hayo yote bwana, kitu kingine ambacho kimetokea vile vile ni kwamba DIAMOND Platnumz bwana ameambiwa na Christina Shusho ambaye ndo alikuwa mwenye shughuli yenyewe siku hiyo ya Pasaka. So Christina Shusho bwana amesema kwamba akimtazama DIAMOND anamuona kabisa kama mchungaji. Yaani ni kitu ambacho kimemgusa sana Christina Shusho, na anadai kwamba DIAMOND anaonekana kama mchungaji fulani hivi kwa jinsi ambavyo alivyoizungumzia Biblia, kwa jinsi ambavyo amerifaa mistari ambayo inapatikana katika Biblia. Unajua mtu mpaka kurifaa mistari ambayo inapatikana kwenye Biblia, it means kwamba ni mtu ambaye amesoma Bible studies, anajua maana ya maneno ambayo yameandikwa katika Biblia, kwa sababu maneno ambayo yameandikwa katika Biblia hayafahamiki kiulaini laini, lazima ukutane na mtu ambaye anajua kutafsiri maana yake ndio uelewe kwamba walikuwa wana imply nini au walikuwa wanamaanisha kitu gani. So moja kwa moja Christina Shusho bwana amefunguka hivyo akidai kwamba akimtazama DIAMOND Platnumz baada ya ile speech anamuona kabisa kama mchungaji, kitu ambacho kilikuwa kimewafanya watu wengi sana kufurahi. Watu wengi sana kiukweli wametabasamu, wamefurahi. Imeonyesha kuna watu wameona kama vile Christina Shusho alikuwa anafanya kama ucheshi. Hebu sikiliza hapa jambo lilivyotokea.
Nasibu. Yaani
Yani Nasibu ni DIAMOND. Tunaelewa kabisa kwamba Nasibu jina lake, DIAMOND Platnumz jina lake halisi ni Nasibu Abdul.
Nasibu. Yaani umekaa kichungaji. Wangapi wanapiga makofi kwa ajili ya Nasibu? Hey!
Yeah, so hicho ndo kitu ambacho kimetokea ni kwamba Christina Shusho amesema kwamba Nasibu, yani DIAMOND Platnumz amekaa kichungaji. Umeona bwana, so hivyo ndivyo mambo
Nasibu. Yaani umekaa.
yalivyotokea. Sasa baada ya hiyo issue kutokea bwana, kuna page kadhaa hapa zimekuja kuripoti kwanza kuhusiana na swala hilo. Kwa mfano hapa bwana, kuna page ameandika kwamba DIAMOND Platnumz ametunukiwa cheo cha uchungaji. Ngoja tucheki maoni alafu tuseme. Kuna mtu hapa anaitwa Wima Adili anasema kwamba bwana Mungu anasema kwamba akifa ghafla tunatupa msanduku. Sijui alikuwa anamaanisha nini. Kuna mtu anasema kwamba inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Huu ni msemo ambao Waislamu waga wanasema wakiona kitu ambacho kinasikitisha kwenye upande wa imani. Okay, kuna mtu mwingine hapa amesema kwamba bwana wewe chukua maamuzi labda. Kwa mtu anasema bwana atakula kondoo huyu jamaa. Kwa mtu anasema bwana naye mwenyewe pia amecheka kweli kweli, maskini ya Mungu ajui chochote. Kwa mtu mwingine anasema kwamba bwana hapo kwenye uchungaji sasa anatuacha hoi. Kwa mtu anasema kwa hiyo sasa hivi tumuite Pastor Abdul. Kwa mtu anasema bwana baba mchungaji, kwa hiyo DIAMOND Platnumz. Kuna mtu hapa amesema haleluya. Kwa mtu mwingine anasema bwana labda achunge mbuzi, kafurahi mpaka muhimu mpaka tunaona meno yake ya mwisho. Kwa sababu bwana kiukweli atakula kondoo wote huyu jamaa huko kanisani akiwa mchungaji. So kuna watu wanasema kwamba kwa kitu ambacho amezungumziwa Diamond kwamba anaonekana kama mchungaji, iwapo kweli angekuwa mchungaji basi angekula kondoo wote. Okay, kuna mtu yeah, so of course Diamond ameambiwa hivyo na kuna peji nyingi zimekuja kuripoti kuhusiana na swala hilo. Lakini pia vile vile habari nyingine ambayo imetrend kuhusiana na issue hiyo ya Diamond Platnumz kuwepo katika sherehe ya Christina Shusho katika siku ya Pasaka ni kufuatia kwa baada ya tukio ambalo pia lili happen katika sherehe hiyo, ni kwamba kufuatia kwa Diamond kusoma Biblia, Waislamu wengi sana hawajapendezwa na kitu hicho. Maana kwa mfano wengi sana kiukweli amekuja ku comment kama nilivyokuambia, wengi wameandika inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kwa mfano hapa anaitwa Curious Souza ameandika hivyo, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Afa akasema Muislamu asherekei Pasaka kaka, mwezi wa Ramadhani huu imekuwaje umefanya vitu kama hivyo? So ni kwamba kwenye hii issue ya baadhi ya watu wakidai kwamba Muislamu asherekei Pasaka na Diamond amefanya makosa kufanya vitu kama hivi, kwenda katika sherehe ya Pasaka kujumuika na Wakristo kama wakina Christina Shusho na vitu vingine kama hivyo, ni kwamba moja kwa moja tumeuliza watu wamedai kwamba suala la Diamond akiwa kama kijana wa Kiislamu kusoma Qurani, kusoma Biblia sio kitu kibaya. Umeona? Lakini kwa upande mwingine issue ya Diamond kwenda kusherehekea siku ya Pasaka inategemea huyu bwana amekuwa kama vile ni kioo cha jamii au ni taasisi kwa ujumla. Kwa hiyo ndio maana tunaonaga mara nyingi sana hata maraisi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambao ni Waislamu huwaga wanaingia kanisani, au unakuta labda kama kipindi kile rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alikuwa ni Mkristo, lakini pia alikuwa anaenda msikitini na Baraka Shehe kabisa na anaruhusiwa kuingia msikitini. Hii ni kutokana na kwamba wanasema kwamba ya Kaisari mwachie Kaisari, yani kwamba mambo ya dini kwenye suala la kisiasa au taasisi inakuwa kidogo haviingiliani sana. Umeona? Kwa hiyo Diamond akiwa kama taasisi alikuwa pale kwa ajili ya kuwakilisha taasisi yake ya Wasafi. Kwa hiyo sio kwamba labda ameenda pale kama kijana wa Kiislamu kwamba kaenda pale kusherehekea Pasaka, hapana, alikuwa pale kikazi zaidi. So kuna watu wamezungumza hivyo, lakini imekuwa ni mada ambayo imekuwa na ukakasi, utata kidogo. Tunaelewa mambo ya dini huaga yanakuaje, huaga kuna kuaga na ubishi au ubishani wa hali ya juu kuhusiana na hivi vitu. Umeona bwana? So kwa hiki kitu ambacho kimetokea kwa Diamond pia the same thing, watu wamekuwa wakilijadili hili swala to the maximum. Umeona? Kuna mtu hapa anaitwa Lead Sodat_ ameandika kwamba bwana, sisi Waislamu haturuhusiwi kukejeli wala kudharau dini nyingine na ni kosa kidini. Kwa hiyo basi ukiona dini yako imedharauliwa usirudishe kisasi kwa huyo mtu na sio kuanza kubishana tena. Hii ni hatari sana. Hizi vita zinaanziaga huku huku kwenye mitandao, tena kwenye comment, baadaye zinafika mtaani, inakuwa hatari. Wale wanaokejeli dini nyingine wengi wao wameweka mbele zaidi ushabiki tu, kama vile Simba na Yanga, na wengi hawajui dini vizuri. Hivyo jitahidini kwanza kuwaelimisha na sio kurudisha kejeli au kudharauliana. Comment nzuri sana hii hapa. So kuna mtu hapa ame comment hivyo. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Kwa hiyo ukiwa kama mdau, hebu utatuambia. Lakini kwa sasa hivi pia kuna page nyingine hapa bwana imekuja kuposti picha ya Diamond Platnumz pamoja na picha ya Harmonize. Alafu kwa kitu ambacho Diamond ameitwa mchungaji na Christina Shusho, na huku Harmonize wakaweka picha ya Diamond, alafu wakaweka picha ya Harmonize, alafu akaandika kwa upande wa Diamond wakamwandika Diamond mchungaji, alafu Harmonize shehe. Umeona bwana? Alafu kuna mtu hapa ameposti hivyo kisha akaandika hapa chini kwamba nadhani hapo sasa tutapata majibu.
Baada ya kuandika hivyo. So hayo ni maneno na watu wameshaanza kuingiza mpaka mambo ya ushindani wa kimziki na matukio ambayo yametokea siku ya Pasaka. So ukiwa kama mdau bwana, hebu na wewe pia tuwekee maoni yako kuhusiana na swala hili, umelichukuliaje, unalizungumziaje? Tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.